Alright, asante sana kwa kutake time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwa Coca-Cola. Bwana, kuna beef kubwa sana ambalo linaendelea kati ya Sholo Mwamba pamoja na Man Fongo katika mziki wa Kisingeli.
Yes, of course. Hawa ni watu ambao kusema kweli sidhani kama 2017 wataumaliza wamepatana. But anyway, maybe tutazidi kupata updates juu ya Beef Lao 2018, but tunawatakia kila laheri kwenye haso zao za muziki.
Aha. Yes. Nikajua kwenye bifu lao.
Kama unakumbuka wiki iliyopita Man Fongo alizungumza, umeona bana, na akasema kwamba kuna kundi ambalo limeundwa na watu fulani wakina Sholo Mwamba, na kundi hilo lina msema vibaya Man Fongo, umeona bana.
Aha. Ai. Na hawamtakii mafanikio kwenye mziki wake na kwenye maisha yake pia.
Kundi hilo yupo Ivan,
Yuko
yuko Wasowiso, umeona bana, ambaye ndo manager kwa sasa wa Sholo Mwamba, alafu pia yuko mwenyewe Man Fongo na maproducer wengine pia wa muziki wa audio wanaofanya singeli, umeona bana. But anyway, jambo lingine ambalo Man Fongo alalamika, alisema kwamba wanasema kwamba amefulia, umeona bana, wanasema kwamba amefulia na kwamba muziki hauwezi tena na issue zingine kama hizo.
Alafu
Umeona bana, na tuhuma zote hizo alimtupia of course manager wa Sholo Mwamba pamoja na Sholo Mwamba mwenyewe, na kudai kwamba kuna pesa fulani alimpa manager wa Sholo Mwamba.
250,000, sema tu ukweli, 250,000, yes.
Alimpa 250,000 na mpaka sasa hivi hajarudishiwa hizo pesa.
Na ameenda hadi kumkatia RB kwa ajili ya pesa hiyo 250,000. Da, noma.
But anyway, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Sholo Mwamba juu ya hizi tuhuma, umeona bana, na anasema kwamba kwa sasa kusema kweli Man Fongo hajielewi na kwamba eti amemkabidhi manager wake Azin G Meka, amemkabidhi familia yake ailee kwa sababu Man Fongo ameshindwa kulea familia yake yeye mwenyewe.
Oh yeah. Amechanganyikiwa. Oh. Oh.
Tuko na Sholo Mwamba kwenye ENEWZ.
Alikuwepo watu wengi sana, so unajua walikuwa wanakuja nyuma yangu. Sasa mimi nilipofika katika miba inabidi nivue viatu afu nikawagea wanishikie. Umeona bwana. Sasa nilipowagea wanishikie wao wakavaa vile viatu. Mimi nilikuwa sina akili ile kwamba pale ile miba itachoma. Kwa bwana sasa hivi nishavuka katika ile pale miba na nishajifundisha makosa. Kwa nachukua viatu vyangu navaa.
Mwenyewe kashasema tayari amekanyaga miba. Si unajua yupo pekupeku. Sasa yeye mwenyewe tu anajiogopa. Si unajua 360 ipo kwa ajili tu ya Sholo Mwamba kutengeneza tu mazingira ya Kisingeli, si unajua ikifike ambako kinastahili kufika au wenyewe wanahitaji Kisingeli kifike. Na sasa hivi tunawahakikishia tu Watanzania, si unajua wakae tu waniamini Sholo Mwamba, si unajua. Umeona, nahitaji kuchukua mziki wa Kisingeli kufikisha pale inapojika. Na sasa hivi sio Sholo Mwamba. Sasa hivi unaongea na superstar wa Kisingeli, yani si unajua ukizungumzia superstar wa Kisingeli ujue mwenyewe unaelewa kabisa.
Na muda wote yeye anaponiona mimi anakopa anakwepa kwepa. Ila mimi natoa imani tu kwamba langu mimi atanigea kwa sababu hawezi akaniona mimi yani kama mtoto mdogo, wakati mimi nimeumbwa kutafuta naye kaumbwa kutafuta. Afu mimi ninapokuagiza kitu inabidi uniletee langu.
Kama ana shida tu ya 250,000 aseme tu tumsaidie hiyo 250,000, si unajua. Lakini wetu wewe kwa deni ambao mtu eti unasema eti unamdai mtu 250,000, 250,000 why? Si unajua askari wangu. Sisi wenyewe tu tulivyokuwepo tu hapa, si unajua 250,000 kwa mfano hii simu yangu tu, si unajua nilokopo nayo tu, si unajua au sio? Huwezi kusema eti huyu mtu unamdai 250,000 vipi, si unajua? Alafu mtu mwenyewe anaongea ni unaona kabisa kama mteja yani, si unajua eti namdai mtu 250,000. Yani 250,000 unataka kwenda kunywa madonge, unataka kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Si unajua? Sio hivyo, huwezi kumwambia mtu namdai 250. Angalia na shape sometime kumwambia mtu namdai 250, si unajua? Yeah.
Nani atakwenda kuvuta?
Nimeona kwa sababu ukiangalia, wewe ukiniangalia tu mwenyewe, si umeona mwenyewe, si unajua? Ukiniangalia tu mwenyewe, si unajua, unaona kabisa, si unajua, au sio? Kwa interview kama nipo kwenye show, si unajua, au sio? Lakini ndugu yangu kavaa, unaona, yani kama mteja, yani ukiangalia tu, si unajua, wewe angalia tu interview ambayo si unajua ilipita Man Fongo, afu muangalie, afu niangalie na mimi jinsi nilivyokuwepo. Unaweza kufananisha kweli kuna mtu anaweza kumdai 250,000 meneja wangu. Meneja wangu mtu mkubwa bwana, si unajua meneja wangu boss, si unajua. Umeona au sio? Kuna vitu ambavyo sometimes uende kwenye interview useme namdai mtu, si unajua kitu fulani kitu fulani, lakini sio uende kwenye interview tu unasema eti namdai meneja wa Sholo Mwamba, si unajua 250,000. Alafu huyo mtu mwenyewe huyo huyo anasema eti namdai mtu 250,000, eti 250,000 unaenda mtaani kwake, unaenda na watu 100 wale panya road, eti unamfuata na mapanga, eti unamdai 250,000. Si unajua kama unamdai mtu nenda polisi, si unajua katafute RB nini, si unajua au sio bwana mdai mtu fulani hivi na vile. Hiyo ndio kashakuwa chizi sasa hivi kwa sababu familia yake yenyewe kwanza inalelewa. Si unajua mimi siwezi nikachukua familia yangu eti nikampelekea meneja waso eti lea familia yangu. Why? Kitu gani kama hiko? Si unajua kiwezekani kitu kama hicho.
Yule mwenyewe kamrudishia mpira bosi, si unajua kayumba mwenyewe. Kwa hiyo akili zake zenyewe zinakuwa zinani. Kwanza sasa hivi naona kama yani interview ile ukiangalia unaona kabisa huyu ni mteja kabisa, unaona kabisa huyu ni mteja yani hafanani kabisa kwa msanii yani, si unajua afu kiuliza si huyu ndo aliimba Inaga Ushemeji. Why? Hii brand kubwa, si unajua 360, si unajua mwendo kasi, upande bila tiketi, si unajua ukimwangalia tu hii brand, si unajua ukiangalia tu, si unajua mimi napita Makaliakoo wapi huko, si unajua au sio? Kijiji kinanifuata nyuma, Sholo Mwamba, mwingine ananiita Man Fongo, si unajua. Sasa muulize yeye hata siku moja anapopita mtaani nani anamuita why? Si unajua hakuna kitu kama hicho. Kwa maana hiyo aangalie maisha yake anafanya vipi, si unajua mambo yaende.